Mshakangoto, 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 samani sana kwa kuja. Ulikuja kwangu kunisisitiza ili niweze kumtoa mwanangu kafara kutokana na masharti yenu wakati mnanipa mtoto. Ni kweli ilitakiwa mimi nifanye hivyo, lakini kwa sasa hilo jambo kwangu limekuwa ni gumu sana. Ukiangalia mwanangu Kalinje ndio mtoto wangu wa pekee, na mtoto mwenyewe nimempata kupitia nguvu zenu nyie, na umri wangu huu niliokuwa nao sidhani kama anaweza kupata tena mtoto. Kwa hiyo nikimtoa mwanangu Kalinje nitabaki peke yangu. Tafadhalini sana, naomba mnisaidie kwa hili. Sitaweza. Kila nikikaa nikitafakari jinsi ya kumtoa mwanangu kafara, naona hilo limekuwa gumu sana kwangu. Naomba mfanye jambo tafadhali.
Haina haja ya kuomba tena nafasi. Aliyakuwa mwanzo umekuja ukihitaji msaada kwetu, na sisi tumekupatia msaada na tumeingia makubaliano kwamba sisi tunakupa mtoto kwa ajili ya kuficha aibu yako, kwa kuwa ukuwa na uwezo kabisa wa kupata mtoto. Sasa imefika wakati mwanao kakua, inahitajika kafara. Ile kafara yetu tunahitaji.
Mshakangoto, najua kila kitu, najua kwa sababu ni ahadi ambayo uliiweka. Uliniambia bila mizimu yako kwamba mtoto wangu akifika miaka 31 nimtoe kafara. Nimekuja mbele zako na kuomba, kwangu naona ni gumu. Je, nakubali kweli tuliahidiana hivyo, lakini imeshindikana. Halafu Kalinje ni furaha yangu, nampenda sana. Tafadhali naomba mfanye jambo kuhusu hilo, najua hamwezi kushindwa. Naomba unisaidie, naomba tafadhali.
Kwani ugumu uko wapi? Kama mwanzo umekuja kwetu ukihitaji mtoto, na hadi tuyoingia kati baina yetu sisi na wewe miaka 31 mpaka sasa miaka 32, ugumu uko wapi?
Kalinje ni mwanangu wa pekee ambaye nampenda sana, ni faraja yangu.
Natambua.
Kwa hiyo naomba kwa hilo. Kafara imekuwa ni ngumu sana kwangu, tafadhali nisiende kinyume na nyie, lakini bado tu nakuja kwako nikisema naomba unisamehe. Nimeona hicho kitu siwezi kukitimiza. Mshakangoto, naomba nisaidie. Nisaidie, fanya jambo. Najua hamna kitu ambacho kinashindikana kwako. Kama mliweza kunipa mtoto, mnashindwaje kunipa nafasi nyingine ya kuweza kufanya kitu kingine mwanangu akabaki kuwa hai? Tafadhali naomba mniachie Kalinje akiwa hai, tafadhali naomba. Naomba sana.
Naomba nitafakari. Sasa. Naomba nisikize kwa makini. Nafasi hii inayokupa ni ya mwisho. Cha kufanya, hakikisha yule mwanao anaoa ndani ya miaka 2, na ndani ya miaka hiyo hiyo miwili apate mtoto, ambapo huyo mtoto ndio itakuwa kafara yetu mbadala yake.
Sawa. Hilo mimi naona ni jepesi sana kwangu. Nitajitahidi sana, nitapambana usiku na mchana, jua mvua, mpaka Kalinje apate mke. Na akishapata mtoto nitahakikisha namtoa kafara kwa sababu ya kuhakikisha tu kwamba mwanangu Kalinje anakuwa yuko hai. Nashukuru sana Mshakangoto.
Endapo ikienda kinyume na hapo, hautakuwa na nafasi nyingine ya kusaidia, bali takachokifanya tatekeleza ahadi yetu ya mwanzo.
Asante sana.
Nadhani umenielewa.
Matembele, hivi una hisia kweli na mimi wewe? Eh? Toka nifike hapa ni masaa 3. Unahangaika tu. Jogoo hataki kupanda mtungi. Hivi Matembele, upo serious kweli wewe? Eh? Una kazi ya kunishikashika tu.
Grace,
Ebu.
kwani mimi tunafanya mara ngapi? Tumefanya mara ngapi? Siku moja tu ndo nakuwa hivyo. Mimi nahisi ni hali ya hewa tu, tuendelee kupambana.
Hali ya hewa. Tupambane. Masaa 3. Unapambana kivipi hiyo? Eh? Matembele. Wewe Matembele. Nina wasiwasi na wewe. Nina wasiwasi na wewe. Matembele, unanichiti.
Sasa Grace, huko umefika mbali. Unanikosea mpenzi wangu. Mimi nakuchiti na nani? Grace ndo mwanamke wangu ambaye ninayekupenda sana. Nakupenda leo, kesho, mpaka na kesho kutwa. Mimi hata uniletee Mungu gani, mimi sije kukuchiti hata siku moja. Unanikosea. Mimi naomba tuendelee kupambana kama utojali.
Tupambane.
Si matatizo ya kiume tu inatokea mara moja moja kwa mwanaume.
Sikia Matembele. Naona leo hauna uhitaji na mimi. Hiyo siku ukija kupata uhitaji na mimi utanitafuta.
Sasa mbona unapofikia Grace?
Niache huko.
We Grace, ndo nini hiyo bwana, njoo tuendelee kupambana. Unanikosea sana. Acha masiala yako bwana. Sasa kitu kidogo tu unanifanyia hivyo rafiki yangu. Njoo bwana tuendelee kupambana.
Nimejawa maswali kuijadili dunia, kipi nisichojua? Dunia ni siri, urefu wake na umbali, ishara ya kwamba mengi sijayajua, ambayo ni siri. Watakuonyesha mwangaza, kumbe mbele kiza kinene.
Abduli, mambo?
Safi tu, kwema.
Kwema mzima?
Ni mzima tu.
Bora hata nilivyokutana na wewe rafiki yangu, maana nilikuwa nina shida.
Shida gani tena Chioma? Unataka kunipa dili?
Kiukweli yule rafiki yako Matembele mimi nampenda, kila ninavyomwambia hataki kunielewa.
Ah! Sasa unawezaje kumpenda Matembele hali unajua kabisa wewe ni rafiki yake na G? Yaani wewe na G ni hivi pete na kidole. Na unajua kabisa G anatoka na Matembele. Unaona ile swali litawezekana kweli?
Sawa, ni rafiki yangu, kila mtu ataplay na pati yake. Mimi nitaplay pati yangu na yeye ataplay pati yake.
Hapo kwa lazima kuwe na ugumu. Kwa sababu atakalukuleti kuangalia ukaribu wenu wewe na G ukoje. Na akishaona mko close sana, yani mko karibu, ni lazima tu ataweka tu kauzibe kwa sababu bado anampenda yule rafiki yako. Wewe unanipa mtihani.
Lakini sikia, mimi naomba ukamconvince, yaani ukamconvince sana, mimi nipo tayari kukupa kitu unachokitaka.
Kwa hiyo unachokisema?
Kweli sasa mimi naweza nikakudanganya Abdul?
Sawa. Kwa kuwa mimi ni master plan, wewe alipambania hili swala. Alafu nione kama utaweza kuitimiza kweli ahadi yako kama mimi ambavyo nategemea.
Basi sawa, jibu langu utalipata lini?
Haina shida. Basi nikuache endelee na majukumu yako, mimi niendelee kupambana na madili yangu. Sasa najua sio watu kupangana.
Haya, baadaye.
Sawa.
We binti,
Ni wewe tena chizi? Ehe, una mpya gani?
mi sio chizi kama unavyofikiria. Mi na akili zangu timamu. Umetokea wapi?
Kwa Matembele.
Oh, kwa yule mpenzi wako eh? Sawa basi wewe wahi nyumbani.
Ni hilo tu.
Ndio hilo hilo. Umeona eh? Nilikwambia sasa hivi huwezi kufanikiwa chochote. Na kuangalia kwa ukaribu sana.
Wandema, kama umewini kunizuia muda huu, sio muda mwingine, huniwezi. Safari hii nimekuja kivingine. Yaani nahakikisha navunja mahusiano ya huyu binti pamoja na huyo mpenzi wake, halafu namiliki mimi.
Unajidanganya. Macho yangu yanakuangalia kwa ukaribu sana. Huwezi kufanikisha chochote.
Kalinje mwanangu, nimefurahi sana kukuona leo ukiwa uko hivyo. Yaani ni Kalinje yule ninayemjua mimi sasa. Kwa hiyo nimeona niitumie nafasi hii kuzungumza na wewe, mazungumzo ambayo ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Samahani lakini mwanangu,
Ah, mama. Yaani umetoka kuniambia mwenyewe hapa unataka kuzungumza mazungumzo ya muhimu na mimi ambayo ya kunisaidia maisha yangu, alafu unaniomba msamaha mzazi wangu.
nimesema samahani kwa sababu unaweza ukaona kwamba nakuingilia kwenye maisha yako kiundani zaidi, na mimi sitaki wewe ujisikie hivyo.
Ona mama.
Basi sawa babangu. Sasa ni hivi, hata siku moja hujawahi kunitambulisha mkwe wangu, wala hujawahi kuniletea mkwe mimi hapa nyumbani. Sijawahi kusikia vurugu huko mtaani, yaani chochote kinachohusiana na wewe kuwa na mwenza sijawahi kusikia mwanangu. Kwa hiyo nikaona ni bora tuzungumze, kwa sababu huenda ikawa hata mapombe unayokunywa na upweke pia unachangia babangu, na pia kukosa majukumu kuna kufanya ujione bado ni mtoto mdogo. Lakini mimi naamini kabisa kwamba wewe ni kijana mkubwa, umeshakuwa na unafaa kuwa na familia. Kwa hiyo mimi mapendekezo yangu mama yako ni wewe kijana wangu uweze kuoa ili upate watoto na mimi niitwe bibi. Kumbuka wewe umezaliwa peke yako, unatakiwa kunijazia huko. Ni bahati pia Mungu kunipa mtoto wa kiume, kwa maana mtoto wa kiume ukoo unarudi nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa kunijazia mimi familia humu ndani, mimi nisikae peke yangu kama hivi ninavyokaa. Hata Kama utatoka utaenda kwenye majukumu yako, mkwe wangu yupo na watoto wako nao pia wapo. Maana vijana wenzio wote mliocheza wote, mliosoma nao, wote wana watoto. Wengine wameoa, wengine wamezaa, ila kwa upande wa kwangu mimi, kwako wewe, sihitaji upate mtoto bila ndoa. Nahitaji mtoto wa halali, nahitaji mwanamke ambaye kweli umemchagua. Sasa nakuja kwako mwanangu. Je, unaye mkwe wangu huko yoyote yule ambaye labda unaweza ukamleta hapa kwangu na umemchagua, umemkubali, tunaweza tukaanzisha naye familia ukamuoa au huna? Hebu naomba nipe hilo jibu.
Mi mama, labda nikwambia tu kitu kimoja. Kwanza ulivyoanza kuzungumza pale, ukazunguka ukaongea kwa mafumbo, mambo sijui ya mkweo, sijui unataka mkwe, sijui sijawahi kumuona. Nitaka nikuulize unamaanisha nini? Lakini kwa bahati nzuri mbele huku umekuja umefungua maana yako. Sio siri mama, unaweza ukanifikiria mimi vibaya kulingana na kunywa pombe, lakini mimi ninajielewa, ninajitambua, na pombe mimi haziwezi kunitoa katika mstari. Yaani kwamba nishindwe kufikiria kwa ajili ya pombe, nishindwe kujitafakari mimi mwenyewe kwa ajili ya pombe, sio kweli. Kama ulivyosema, ndio maana unaniona mimi nakunywa pombe, lakini sina bughudha na mtu yeyote. Nakunywa pombe kwa starehe zangu. Mimi mama, sio kwamba hayo majambo mimi siyafikirii au hilo jambo mimi silifikirii. Kweli mimi mwenyewe furaha yangu siku moja hapa aje mkweo awe anakusaidia kazi, ukiamka we umepakuta pasafi kama hivi eh? Tumeendaenda, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amejalia umepata hata mjukuu na mpate kutaniana nako kucheza nako, umeona. Najua ndo faraja yako mamangu, ndio maana ya kunizaa mimi mtoto wa kiume. Hilo mimi nalitambua na nalitafakari, lakini mama, kabla hujaongea hayo yote, mimi labda nikuulize, unajua wakati tuliona ni wakati wa kidigitali. Yaani sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana ya wanawake wetu wa sasa, tofauti na nyinyi enzi zenu hizo na enzi zetu sisi, vitu viwili tofauti. Kwa sasa hivi ukikurupuka unakula za uso. Sijui unanielewa mama? Nikisema kukurupuka nakuwa namaanisha nini? Mimi mwanao sina kazi, wewe ndo tegemezi langu, wewe ndo baba, wewe ndo mama. Yaani sina kitega uchumi chochote cha kusababisha mimi sasa hivi nina uwezo wa kuyapokea majukumu na nikaendesha nikayamudu, hakuna. Sasa tena nimchukue mtu huko nije niishi naye hapa, alafu tegemezi liwe kwako mamangu. Hizo ni swala la dharau. Mwisho ya picha utakuja utaniona mimi mwenyewe, utakuja utanilaumu.
Kalinje mwanangu, wewe ni mwanangu wa pekee, narudia tena. Mke wako atakuwa ni mtoto wangu wa pili. Mjukuu wangu wa kwanza na wa pili na watatu wote nitakuwa nahesabia kama watoto wangu, na wote mtaishi chini yangu. Hii nyumba niko peke yangu, kivyo vyote vile itakavyokuwa, ili mradi wewe uwe na familia. Kama mwanamke huna, mimi nitahakikisha, nitapambana, nitakutafutia mwanamke. Kuhusu sherehe, mipango si ya harusi, kitu gani, kila jambo linalohusiana na ndoa yako nitasimamia mimi. Kila kitu nitasimamia mimi. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote ambao utatokea hapa. Yaani nakuhakikishia hilo kwamba hakuna ugumu wowote ambao utatokea kuhusu masuala ya kuwa na familia. Mimi nitasimamia, nitasimamia, nitasimamia. Nimerudia mara tatu kuonyesha msisitizo.
Sikia mzazi kashikilia kidete ndo hivi. Ukisikia mzazi kapaniki, kweli mama umepaniki. Mi mama yangu nisikutie unyonge, nisikusababishe tena ukaja kuwa na mawazo mengine, ukaja kupata mapresha kisa mimi. Mi niseme tu kwa kuwa wewe mwenyewe umeamua kulishikilia kidete, kulisimamia hili jambo, basi sina budi kukubali. Mimi nipo pamoja na wewe mamangu, tena wala usijisikie unyonge. Yaani nakuomba kwenye hilo, mimi nipo pamoja na wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Naona tena muda umetaradadi. Nilikuwa naomba nitoke kidogo na mimi nifikie hata maskani, maana naona wenzangu huko watakuwa wamenikumbuka kweli kweli, na leo Simba inacheza leo. Nikaanze kidogo na mimi kutangaza hiyo harusi yenyewe ya babangu. Au sio mama? Ngoja nikaanze kutangaza harusi kabisa, niende na kadi. Haya mama.
Uangalie, unaweza ukasema unakuja na kadi kumbe unarudia pachakali. Haya.
Tikisa kichwa.
Samahani nimekustua.
Umenistua, kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Mlango kama nilifunga, umepitaje?
Haujafunga mlango baby. Nimeingia hapo mlangoni. Nimekumisi sana. Hivyo basi nimeona nije.
Aha. Umenishtua Emi, umependeza na unajua kupendeza. Yaani mbali na unafiki, unajua kupangilia kodi.
Asante. Mbona hupokei simu?
Mambo achane nayo, ni msumbufu, tutanitoa muda.
Sawa. Haujanimisi.
Yaani hapa ndo nakuta na kufikiria wewe. Si unajua mwanaume halali anapumzika. Kwa muda wote nimejilaza hapa kichwani na kuwaza wewe tu. Dula.
Oya vipi?
Fresh kama kawa.
Mbona mlango umefunga?
Nilirudishia mlango. Ila hata hivyo ndani niko na mgeni. Vipi?
Ah, uko ndani na mgeni? Basi fanya mwanangu, njoo nje mara moja hapa tuongee.
Na sawa, nakuja.
Ah, poa.
Emi, natoka nje mara moja kwenda kuzungumza na Dula.
Vipi ndugu yangu? Uko na Grace ndani nini?
Dula, nipo na yule mchumba siku ile ulikuta nimekaa naye hapa, yupo ndani.
Unazingua ujue mwanangu.
Sasa nazingua nini Dula?
Wewe unajua anapoishi yule demu?
Sijui.
Maisha ukweli yule demu ni vipengele.
Dula, hayo mambo nazungumza wewe. Emvaa viatu yangu mzee. Peace kama ile mimi naanzaje kuiacha? Ah bwana.
Nakuelewa unachoniambia. Lakini kiuhalisia sio kila kishamwali anaweza kuliwa tu.
Safari moja uanzisha safari nyingine mwanangu. Mimi liwalo na liwe. Mimi nakanyaga babu.
Anyway, kwa hata kuniambia leo kama kawaida tuko anachinjwa.
Kaka, mchumba yuko hivi kifuani mzee.
Baridi tena noma mwanangu. Basi ngoja mimi niingie zangu mta wakati tabonga kwenye simu.
Precious.
Kuwa makini babu.
Ama no.
Chioma mwanangu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Naomba unisikilize kwa makini sana, lakini pia naomba unijibu majibu ambayo ni sahihi. Samahani mwanangu, hivi umeshaingia kwenye mahusiano au labda una mchumba?
Sina mchumba wala sina mahusiano mama.
Ni vizuri. Nafurahi pia kusikia hivyo, kwa sababu labda dhamira yangu itatimia kwako. Nadhani wewe ni mtoto hapa hapa mtaani na unanifahamu vizuri tu mimi pamoja na mwanangu Kalinji. Kijana wangu ameshakuwa mtu mzima kwa sasa. Natamani awe na familia. Napenda mwanangu awe na mke. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu pia wapate watoto. Na mimi niwe na wajukuu wa kucheza nao hapa. Yote kwa yote, nimetamani sana wewe ndio uwe mkwe wangu, kwa sababu mimi ni mtu mzima, Kalinje na ameshakuwa, nahitaji wajukuu. Natamani pia kuona mwanangu akiwa amesimama kwenye familia yake kabla sijaondoka hapa duniani. Moyo wangu unaniuma sana pale ambapo unaona kabisa kwamba mwanangu anabaki alivyo vile, wakati mimi sijui kesho yangu. Nisije nikafa mwanangu hajawa na familia. Sijui unasemaje kuhusu hilo.
Mama, mbona ni jambo gumu sana kwangu? Afu mimi kuna sehemu nishapenda mama yangu.
Ah, Chioma. Usilolijua ni usiku wa giza. Shida sio kupenda, lakini je, huyo uliyempenda atakupa nafasi? Eh? Utapata kweli nafasi ambayo unahitaji kwenye moyo wake? Lakini mimi ninachoamini kwangu, mimi nitakachokisema mwanangu ndicho atakachokifanya, kwa sababu mwanangu ananisikiliza sana. Lakini pia mapenzi yalivyo, unaweza ukamkataa Kalinje, kumbe ungeishi vizuri tu na mwanangu, ukaenda kwa mwanaume ambaye umempenda, ukaenda ukateseka mpaka ukajuta kwenye maisha yako. Hebu naomba ili litafakari.
Mama, mimi nilikuwa naona Kalinje angebadilika kwanza na angempata mwanamke wa kumuoa mzuri tu mama yangu, sio mpaka mimi.
Ni kweli uliyosema, Kalinje ni mlevi, anakunywa pombe sana, lakini wakati mwingine hivi vitu vinakuja kutokana na upweke na kukosa majukumu pia. Hivi unadhani kama mtu ana majukumu nyumbani, kuna familia inamtegemea, atakuwa mlevi? Sawa, lakini tuachane na hayo.
Kwa jinsi wewe ulivyosema kwamba akiacha ulevi, akibadilika, anaweza akapata mwanamke yoyote yule wa kuishi naye au wa kuoa, basi ina maana akibadilika hata kwako atapata nafasi. Kwa hiyo mimi kama mama yake nitahakikisha napambana na Kalinje mwanangu mpaka abadilike mwanangu, ili mradi tu dhamira yangu ya wewe kuwa mkwe wangu iweze kutimia.
Tutaongea mamangu, lakini kwa sasa sina jibu lolote.
Sawa, usijali, lakini nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Lala bwana. Baadaye mama.
Dunia ya siri, dunia ya siri, dunia ya siri yenye mchanganyiko. Binadamu kumpenda jini jama, sio rahisi hilo. Mtawezaje na mimi sio jamii yangu huyo. Wanatafuta kwa jasho mie, kwa uchawi na dhulumu.
Afadhali shemeji yangu nimekuona, maana huu mguu ulikuwa unakuja huko kwenu.
Kuna tatizo gani tena shemeji yangu? Mbona ghafla hivi tunashtuana jamani?
Tatizo lipo. Habari yako kwanza shemeji yangu?
Salama tu, habari ya utokako?
Yes, salama. Nilikuwa nakuja kumwangalia Matembele, maana sasa hivi ni siku ya tatu sasa hapatikani kwenye simu. Kila nikimpigia simu haipatikani. Kuna muda mwingine nampigia simu inakata. Sijajua tatizo ni nini shemeji yangu.
Kiuhalisia huku unapokwenda Matembele hayupo. Kuna sehemu amehitajika, amekwenda kwa ajili ya kupambania majukumu yake ya kutafuta riziki. Na sitegemei au sina ratiba kusema kwamba leo Matembele atawahi kurudi, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliniambia hana garanti kwamba atawahi ama atachelewa. Ila kikubwa mimi ninachotaka kujua kuna tatizo gani mpaka imefikia hatua unamfuata nyumbani, ili nijue tunalitatua vipi hili tatizo.
Unajua shemeji, nashindwa hata kuelewa. Kwani Matembele anafanya kazi gani kiasi kwamba usipokee hata simu, usijibu hata SMS kweli?
Swala la simu ondoa shaka, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimempigia zaidi ya mara moja na simu yake kuna muda anaambiwa inatumika, kuna muda anaambiwa haipatikani. Kwa hiyo sijajaji sana, kwa sababu najua masuala ya mitandao, unajua saizi hali yao imebadilika sana kulingana na mazingira. Kwa hiyo tusilaumu juu ya hilo.
Sawa shemeji, hata kama ndo ubizi wa kazi, hata kunitafuta kweli hakuna. Hata kama ndo anaenda kazini, anitafute. Anajua mimi napitia wakati gani.
Mimi nikutoe wasiwasi kuhusiana na swala la Matembele. Mimi nikiwa kama ndugu yake, kama familia yake, nitazungumza naye na nitahakikisha kwamba hayo ambayo yanakusibu au hayo mahaba uliokuwa nayo yananoga kama kawaida. Nataka niangalie ratiba yake imekaaje na nijue nitamjenga vipi kisaikolojia ili mada ajue kubalance baina yako wewe na majukumu yake ya kazi. Sawa shemeji yangu?
Sawa shemeji, nitashukuru sana kama ukifanya hivyo. Basi mimi nishagaidi tena kwenda huko, nirudi tu huko nyumbani, maana nina kazi naenda kumalizia.
Basi kwa kuwa na mimi nilikuwa naelekea huko huko, si vibaya kama tukiongozana na shemeji yangu.
Sawa.
Ila yeye bwana hivi haya mazingira unayakumbuka vizuri?
Ndio naikumbuka.
Unakumbukaje?
Nakumbuka vitu vingi sana. Kwa mara ya kwanza nakuona. Nafurahi pia kuwa hapa.
Emi, mimi nashukuru sana kwa raha ulizonipa leo. Asante.
Afu mbali na hivyo bwana, wewe unajua hilo liko wazi. Yaani umenifanya ni mtu ambaye muda wote nakufikiria, niwe naoga, nafanya kazi, nakula. Yaani kichwani ni wewe tu na lori.
Hata mimi yani haipiti hata nusu saa natamani nikuone. Kila muda natamani niwe na wewe.
Vipi wewe? Nikusaidie nini?
Ni bora nilivyokutana na wewe. Nilikuwa na shida na wewe.
Babe, basi ngoja nikuache. Wakati mwingine tutaonana.
Hivi bado huna simu tu?
Simu sina ila nakuahidi tutaonana.
Sasa hizo ahadi zako mimi ndo kitu ambacho sikikendi, sipendezwi nacho. Yaani mpaka ujisikie kunimisi wewe ndio uje unione. Je, mimi nikikumisi wewe?
Usijali.
Anyway, basi wewe nenda, lakini hakikisha usikae muda mrefu. Mimi nitaboeka bwana.
Hata mimi mwenyewe siwezi kukaa muda mrefu bila kuonana na wewe.
Basi sawa mimi.
Bye.
Bye. Aha. Unasemaje?
Usitake kuniambia na yule ni mwanamke wako.
Sasa wewe na kuniuliza maswali kama hayo kama nani?
Sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu jibu langu? Limefikia wapi?
Hivi uleni wanali mpumbavu sana ndio neno wewe. Nisikilize kwa makini wewe pepo mchafu. Hata hicho ulichokiona. Nikija ukisikia Grace anakijua, basi wewe ndio utakuwa mtume wangu namba moja. Nilishakwambia kuwa na mipaka na mimi. Mimi sina hisia na wewe bwana. Kwa nini unaforce mlango kwa dirisha?
Matembele, kumbuka mimi nakupenda. Hata kama una mahusiano na rafiki yangu, mimi sijali. Mimi najali hisia zangu Matembele.
Ishia hapo aka. Bye.
Ah, Wandema.
Mariam,
Upo?
nipo Mariam. Kama hivi unavyoniona mtaani huku unazunguka zunguka, ndio hapo karibu.
Sija kuona siku nyingi.
Nipo Mariam.
Ila Wandema, natamani sana nikusaidie, lakini nashindwa, sijui hata naanzaje. Maana kuona hujavurugika sana kiakili.
Mariam, unataka kunisaidia? Mbona mimi niko sawa tu. Ninaweza kujisaidia muda wowote nikiamua. Ni vile tu sijaamua. Ila usijali rafiki yangu.
Wandema bwana, unajua unanifurahisha. Aya bwana, mimi ngoja niende zangu nyumbani.
Subiri kwanza. Kuna maagizo nataka nikupe.
Maagizo? Maagizo gani?
Nataka umwambie mdogo wako Grace aachane na mpenzi wake Matembele. Matembele si salama sana kwa maisha yake. Na ninakuagiza uende ukaongee naye leo leo, hakae mbali kabisa. Unaweza ukampoteza mdogo wako.
Hata mimi Neema huwa sipendagi sana mahusiano yake yeye na Matembele, lakini mdogo wangu yule anielewi. Lakini nitajitahidi kufuata maono yako.
Sawa, zingatia hilo.
Haya ngambia nyangu Fwida mwana enea. Ehe wenukezeze. Aishitiwe didu shikamoo. Hata shukuru Mungu kwa kweli tiwe didu. Ndai huyo. Wa nyangu yohe na uonga mbwiza kalinje. Huyo kalinje mwetengie huyo kiasi kundi mangu tengea akita akiuya koli huyo mpaka basi. Ne hivyo wau shenge ntendezeze. Tashukuru Mungu dukutika ngweni mgima. Ehe wao ugima uhaho tashukuru. Ehe nkweyangize inyu kwa mkiwe afua maubu wangu aho nzeze mzaima hambuze. Ah, mamimba zawa. Matana dunyi yangu. Ah, ntashukuru wao. Ah, hongea sana. Hongea. Ene hivyo. Ehe nkwei wao. Ekafua zigwe, kafua zigwe, zikigwe sevyone vyedi. Ehe nkwezeshe saisizo ushe nyangu iwe. Zikisiza ushe ao. Hemna mamemba vitu. Sawa. Haya haya. Haya wao. Haya basi haya. Mhumwe wedi. Hongea.